Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, karibuni tena katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna. Katika halaka yetu ya 10 tulianza kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu maisha ya jamii kwa ujumla, katika yale ambayo yaliyopokelewa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati tunajiandaa kumalizia halaka yetu hii kwa kuzizungumzia faida za kupiga mswaki, na napenda tu kwanza kukuhusieni juu ya swala zima kwanza la ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, hakuna kitu ambacho kitakachofanya mwanadamu aweze kufaulu maisha yake ya dunia isipokuwa kwanza ni ucha Mungu. Ucha Mungu, ndugu zangu katika imani, ndio kitu muhimu sana sana tena. Yaani wewe ikiwa kama wewe sio mcha Mungu, basi jitahidi sana uwe mcha Mungu, kwa sababu unapokuwa ni mcha Mungu basi ndio unapata mafanikio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika wana wale waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafanikio. Kwamba ukimcha Mwenyezi Mungu ndio unapata mafanikio, ndio unafaulu. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja akasema wana mabustani yaliyojaa matunda, wana mabustani yaliyojaa neema mbalimbali, wakawaiba atraba. Na kisha Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza miongoni mwa neema za watu wa peponi, kama mtakavyokuja kupata katika mada yetu, mada nyingine itakayokuja ya aljannatu wan nar, mtakuja kufahamishwa vitu ambavyo watu wa peponi watakuja kuvipata. Lakini pamoja na kwamba sio mahala pake hapa katika mada yetu, lakini cha msingi na kukumbusha ya kwamba ucha Mungu, mtu kuwa ni mcha Mungu ndio siri ya mafanikio yake ya kuweza kuipata pepo. Ewe ndugu yangu katika imani, tambua kuwa mcha Mungu ana dalili zake. Dalili za ucha Mungu, kwanza kabisa al-amalu bitanzil. Mtu anatakiwa ili awe mcha Mungu basi awe tayari kukifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa na sunna sahihi zilizothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, kukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika dalili za ucha Mungu. Utakapomuona mtu yuko bize na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasimama pale ambapo Mtume Mwenyezi Mungu anataka, anafanya vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akavifundisha, basi hiyo peke yake ni moja miongoni mwa alama zinazoonyesha kwamba yeye ni mcha Mungu. Kwa hiyo al-amalu bitanzil, kwanza kabisa miongoni mwa alama zinazoonyesha kwamba mtu huyu ni mcha Mungu ni kuitumia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitabiki, kuitumia kwa vitendo katika maisha yake ya kila siku. Ewe ndugu yangu katika imani, kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu katika maisha yako ya kila siku na sunna sahihi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni moja katika dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyu ni mcha Mungu. Sasa labda nikupe wewe uangalie kwamba katika jamii yetu inayotuzunguka ni watu wangapi ambao wanaokitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu wangapi ambao wanazitumia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukiangalia utakuta kwamba labda pengine ni 1 katika 100, 2 katika 100. Tunaweza tukasema kwamba ni msiba kwa kweli, kwa sababu bado hatujakuwa ni wacha Mungu. Na laiti kama tukiwa ni wacha Mungu, basi tutakuwa tayari kukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu katika imani, hiyo ni moja katika dalili zinazoonyesha kwamba mtu ni mcha Mungu, kukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna sahihi za Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa sifa nyingine, dalili nyingine ya mtu kuwa ni mcha Mungu, pili kwamba ni arridha bilqalil, ni mtu kuridhika na kidogo. Wengi ndugu zangu katika maisha yetu ya sasa, yani mtu haridhiki kupata kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Tumekuwa ni wachache wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapomuona mtu kile anachokipata sawa sawa ni kingi, sawa sawa ni kidogo, na saa zingine amekosa kabisa, akawa tayari kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyompa, basi ni moja katika dalili zinazoonyesha kwamba yeye ni mcha Mungu. Ndugu zangu katika imani, swala la qanaa limekuwa ni mtihani mkubwa, ni msiba mkubwa, kutokuridhika, kutokutosheka na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Unaona watu wanakwenda huko sehemu kunakoitwa shamba kubwa wenyewe, kama wanavyosema Sheikh wangu Sheikh Kipozeo, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, pia kazungumza sana katika darasa lake la kujiandaa na siku ya akhera. Ukifungua katika internet, andika YouTube alafu andika Kipozeo kujiandaa na siku ya akhera, utamkuta vile anavyoongelea kuhusiana na shamba kubwa. Labda tu kwa haraka haraka kwa faida, shamba kubwa ni yale mashamba yaliyoko Mapakistani huko, Maafghanistani, mashamba ya unga. Kuna wale wazungu wa unga wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya, wanapoteza vijana, wanaharibu vijana, sio vijana tu, mpaka na watu wazima, eti kwa sababu tu wawezi kupata utajiri haraka. Hiyo yote ni moja katika dalili zinazoonyesha kwamba mtu sio mcha Mungu. Aridha bilqalil, Muislamu anatakiwa uridhike na kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokupatia. Qanaa, ndugu yangu katika imani, kuridhika na kile ambacho Mungu anachokupa ni moja katika sifa za ucha Mungu. Usiende shamba kubwa, usifanye biashara za madawa ya kulevya, usifanye biashara za bangi, usifanye biashara za sigara. Ni biashara ambazo ndugu zangu katika imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha. Mtu pengine anauliza, kwani sigara hapa napo imeingia vipi? Naam, ndio, sigara hapo ndugu yangu imeingia kwa sababu sigara maharibiko yake ni makubwa, madhara yake ni makubwa, ikiwemo kwanza kusababisha maradhi ya kansa, mapafu kuungua, afya kudhoofika. Kila umri unavyozidi kwenda, jihazu tanafus, kile chombo cha kutolea pumzi kinazidi kukubana wewe, mpaka unapokuwa umelala usiku, kwa sababu ya kuvuta sigara zako unakuwa unaunguruma kama vile mtu ambaye ana ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ndugu zangu katika imani, makafiri wenyewe walioitengeneza sigara pia wanakuhusia kwamba usiitumie kwa sababu ni hatari kwa afya yako. Watu wengi wanahoji kusema sasa mbona zinauzwa tena, saa zingine hata katika miji ya Waislamu, katika nchi za Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wale wanaofanya biashara hizo. Ndugu yangu katika imani, usishangae kuuzwa sigara. Kuuzwa kwa sigara sio dalili ya kwamba yenyewe ni halali. Kuuzwa kwa sigara tunarudi pale pale kwamba ni moja katika dalili za kutokuwa na ucha Mungu, kwamba wewe unajali ni bora mkono wako wewe uingie kinywani. Ewe ndugu yangu katika imani, usiridhike kwamba bora mkono uingie kinywani. Angalia kwamba mkono wako unaingia kinywani kwa sababu gani? Ni riziki gani ambayo wewe umeipata? Ewe ndugu yangu katika imani, iangalie riziki yako unayoipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza hiyo riziki yako wewe umeipata vipi na umeitumia vipi. Sasa watu wanauza kwa sababu wenyewe wanasema ni katika biashara ambazo zenye faida kubwa, na siku zote biashara kama hizo zinakuingiza wewe katika mtihani. Ewe ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe kujua nafsi yake anajijua. Sasa yule aliyetengeneza sigara mwenyewe anaijua ile sigara madhara yake, na ndio maana akakupa onyo, akakupa warning kwamba kutumia sigara ni moja katika ni hatari kwa afya yako. Mbali na hapo, ndugu zangu katika imani, sigara ni ulevi.
Kwa nini nasema ni ulevi? Kwa sababu yule ambaye anayevuta akishaizoea ile sigara, basi hawezi kuacha kuivuta tena. Anapomwona mtu anapoivuta nasikia yani hali ambayo inambana. Wale wenyewe wanaovuta sigara pia hali zao wanazijua. Ewe ndugu yangu katika imani, unaiona pengine ni ndogo, unaiona pengine ni ya kawaida, lakini ndugu zangu katika imani, madhara yake ni makubwa sana. Sigara inafanya mtu anakuwa na harufu chafu, harufu mbaya, kama tulivyozungumza jana katika kuzizungumzia faida za kupiga mswaki. Na wewe mama una nafasi kubwa ya kumbadilisha mume wako. Unaweza ukamwambia pengine, mume wangu mimi kama sigara hauvuti hatulali pamoja. Ukateremka ukalala chini, ukaona kama hicho kitanda kitalalika. Jitahidi kuchukua kuwa na msimamo ili kumuokoa mume wako kama kweli unampenda kwa dhati. Ewe ndugu yangu katika imani, madhara ya sigara ni makubwa. Sigara inateketeza pesa. Mtu pengine kwa siku anaweza akatumia pakti 3, 2, hata pakti 1, lakini yuko tayari abane matumizi kwenye familia yake, alafu yeye apate sigara anayotaka kuvuta. Ni ulevi ndugu zangu katika imani kwa kweli. Kwa nini nasema ni ulevi? Kwa sababu ni kitu ambacho nafsi yako yani ikishakizoea ni ngumu sana kukiacha. Lakini wallahi nakuahidi ndugu yangu katika imani, weka nia katika moyo wako kwamba ukiache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa bora zaidi. Kiufupi ndugu zangu, hebu kaa pia ufikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda vipi. Mwenyezi Mungu amekuhalalishia juice, Mwenyezi Mungu amekuhalalishia matunda, Mwenyezi Mungu amekuhalalishia maji, Mwenyezi Mungu amekuhalalishia asali, Mwenyezi Mungu amekuhalalishia vinywaji mbalimbali vizuri. Haya, njoo kwenye vyakula vingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuhalalishia mchele, kakuhalalishia ngano, kakuhalalishia unga, kakuhalalishia mahindi, kakuhalalishia kila aina ya vyakula halali kwako wewe. Njoo kwenye vitoweo, samaki ni halali kwako wewe, nyama ni halali ndugu yangu katika iman, vitu vingi tu. Ina maana kitu hicho kimoja tu ndio huwezi kukiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tujitahidi ndugu zangu katika imani, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ndio huo, utumie mwezi wa Ramadhani kuiacha sigara yako. Sigara haikupeleki pazuri. Hebu piga mahesabu mwisho wa mwezi sigara yako inaitumia kwa pesa ngapi? Yaani ni pesa ngapi ambazo unazozimaliza kwa ajili ya sigara? Alafu urudi katika fil muqabil, uangalie unatoa sadaka mara ngapi kwa mwezi. Ulinganishe biashara, ulinganishe uvutaji wako wa sigara na sadaka unazozitoa. Kwa kweli utakuta kwamba pesa unazozitumia kwenye sigara ni nyingi kuliko ni zile ambazo unazozitumia kwa kutoa sadaka na kuwasaidia maskini. Sasa ewe ndugu yangu katika imani, unafikiria hiyo sigara itakupeleka pazuri? Haikupeleki pazuri, na kupeleka pabaya. Mtume s.a.w anasema innal malaika la yu'dhun kama yu'dhuna banu Adam. Asema hakika malaika wanaudhika kama vile wanadamu wengine, kama vile binadamu wanapoudhika. Unapovuta sigara ndugu yangu katika imani, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongea na Allah katika swala, Allahu Akbar, unasoma suratul Fatiha, kinywa chako kinanuka, kinatoa harufu mbaya, harufu ya sigara. Ndugu yangu katika imani, unafikiria nani malaika yupo atasimama na wewe? Vile vile angalia sehemu nyingi sana, ukiingia katika maofisi, katika sehemu nini, anakuandikia no smoking, kwa sababu ni dalili tosha kwamba sigara ina sauti, ina harufu chafu. Sigara ina madhara hasa kwa wewe na yule ambaye anayevuta ule moshi wako ambao unaotoa. Sasa wewe unakuwa ni sababu ya yeye kudhurika na hiyo sigara yako. Sasa kama ni moshi wa kawaida tu, je, mke wako ambaye unaishi naye ndani ya nyumba kila siku unavuta sigara, ukiwa naye unafikiri unamtendea haki? Pengine naye ana nafsi yake na mbana, hana cha kusema, kwa sababu tayari wewe ni kwa sababu wewe ndio mume. Lakini ewe ndugu yangu katika imani, tambua kuwa ikiwa wewe ni haki yako kuvuta sigara, basi mwenzako pia ni haki yake kuvuta hewa safi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa bure. Ikiwa wewe ni haki yako kuvuta sigara na kupuliza moshi ambao unasababisha maradhi ya kifua, maradhi ya kansa, kansa za mapafu, ikiwa wewe ni haki yako kutumia vitu hivyo, basi ujue na wewe ni haki ya wanadamu Kuvuta hewa nzuri na safi. Sasa kuwa mwangalifu ndugu yangu, ni vitu ambavyo havina manufaa na wewe. Sasa hii ni message kwa wewe unayevuta. Ama yule anayeuza, ndugu zangu katika imani, naye ana mchango wake katika kuharibika, katika mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii ya Kiislamu. Sasa tuwe tunaridhika na vidogo vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametugawia, na tumshukuru Mwenyezi Mungu na hicho kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, kwa sababu unapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika sababu zinazokufanya Allah kuongezee. Sasa kuridhika na kidogo na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala vitatufungulia neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa kwa malipo ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, tunarudi kwenye shamba kubwa. Hebu jifikirie wewe kwamba unapoleta unga kutoka huko Pakistani huko ukauleta hapa, halafu ukaanza kusambaa, wakapatikana majambazi, wakapatikana machokoraa, wakapatikana mateja, wakapatikana yani mtu na ndevu zake mwanaume na nguvu zake mwenyewe, anakuwa kama vile kijitoto tu, anatoka ukonda mdomoni, subhanallah, anakuwa ni kibaka, ni mwizi, mpaka anaiba nyumbani kwake. Wewe unafikiria hauna mzigo? Hauna madhambi wewe? Ewe ndugu yangu katika imani, hakika kila unachokifanya katika jambo la kheri watu wakifaidika nacho, basi na wewe unapata salio. Na ukifanya mambo ya shari watu wakadhurika na shari yako, basi na wewe ujue una salio lako katika ile shari. Sasa ewe ndugu yangu katika imani, unga unaouza wewe unafikiri ni watu wangapi wanaodhurika na huo unga? Mbali na wale tu ambao ni watumiaji, wale wanaoibiwa vitu vyao ili kuja kupata kijiko kwako wewe ndugu yangu katika imani. Ninakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuhusia ndugu yangu kwa ajili ya Mungu, jiepushe na hiyo kuuza unga. Ndugu zangu, ni dhambi kubwa, ni maovu makubwa. Unaiharibu jamii, unaharibu nguvu ambayo itakuja kutetea Uislamu baadaye. Maana yake unapomharibu kijana, basi umeharibu future yake. Pengine angekuwa ni profesa, angekuwa ni mpigana jihadi, lakini pengine kwa wale marafiki zake wanaotumia unga ameathirika kwa sababu yao wao, na wewe ndio kichwa, kwa sababu ule unga umeuuza wewe. Ukienda mitaa kama ya Kisauni, mitaa ya Khadija, katika miji kama ya Mombasa, ukienda mitaa kama ya Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, unaweza ukakuta kuna mkutano wa watu ndugu zangu. Unaweza ukakuta kuna mkutano, yani unaweza kudhania kwamba ni mkutano wa watu. Watu wengi wamekaa hawana kazi, unajua kazi yao ni nini? Wanatumia unga. Basi ukienda kama vile ukajifanya wewe ni polisi, unaona watu wote wamelala hivi, wengine wanaotoka Ukonda ni wengine, wanaotoka na nini ni wengine, waliolala ni wengine, wanaozungumza vitu ambavyo hawajui wanazungumza nini ni wengine. Yote hiyo kwa sababu ya shamba kubwa. Sasa ewe ndugu yangu katika imani, usitafute utajiri katika njia ambazo zenye matatizo. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuuliza hizo mali zako ulizozichuma wewe umezichuma katika mambo gani, umeona, na umezitumia vipi? Sasa ukija kama kuna rasilimali chafu, basi hizo mali zitakuwa ni mzigo wako, ni mzigo kwako wewe. Halafu usisahau kwamba pamoja na kwamba utakuwa ni bilionea, pamoja na kwamba utakuwa na mamali mengi, basi mbali na hapo ujue hizo mali zako hazitakusaidia. Huu uchafu unaoeneza, haya maovu unayoyafanya, basi ujue siku ya Kiyama wewe utakuwa utabeba mzigo ndugu yangu katika imani. Sasa kwa nini ubebe mzigo? Dhambi sio zako. Kwa nini? Tubia kwa Mwenyezi Mungu. Acha kuuza madawa ya kulevya, acha kuuza bangi, acha kuuza sigara, acha kuuza biashara haramu, acha kuuza pombe ndugu yangu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, ridhika na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Ukiridhika na kidogo, Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Sasa tukirudi katika dalili za mtu kuwa ni mcha Mungu, aridha bilqalil, ni lazima uridhike na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Ewe ndugu yangu katika imani, turidhike na vidogo ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa, lakini hakuna kitu ambacho kinakuwa ni kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa, kwa sababu kile alichokupatia ndicho unachostahiki wewe. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie. Mtume s.a.w alikuwa akimuomba sana Mwenyezi Mungu, asema Allahumma zidna wala tanqusna, ewe Mwenyezi Mungu tuzidishie na usitupunguzie. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili zingine, dalili za mtu kuwa ni mcha Mungu, al-istidad bil yawmi rahil, ni mtu kuwa time zake zote yuko katika maandalizi. Muislamu ndugu zangu katika imani, na mwanadamu yoyote duniani anatakiwa afahamu ya kwamba yeye kupatikana katika hii dunia hawezi kuishi milele. Tena zama zetu za sasa watu wanaishi miaka 60, miaka 70. Sasa Muislamu wa kweli wakati wote, time yote, muda wote, yeye yuko katika maandalizi ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapomuona mtu anajiandaa kukutana na Mwenyezi Mungu, kukutana na Mola wake, basi ujue mtu huyo ni mcha Mungu. Lakini maandalizi makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza akatufafanulia ni yale maandalizi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema katika Qur'an, watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa, kwamba jamani, jiandaeni, fungeni vyakula vya kutumia safarini hakika, lakini zawadi iliyokuwa kubwa, maandalizi yaliyokuwa makubwa kwa mwanadamu ili aweze kufanikiwa dunia, ili aweze kufanikiwa kesho akhera, ni ucha Mungu. Imam Ali anasema taqwa ni ucha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Asema an la yaraka maulaka fima nahaka wa an la yufqidaka maulaka fima amaraka. Imam Ali anatafsiri ucha Mungu kwa kusema kwamba ucha Mungu maana yake nini? Ucha Mungu maana yake ni nini? Anasema alla yaraka maulaka fima nahaka, ni kwamba ujitahidi Mwenyezi Mungu asikuone ukifanya yale ambayo aliyokukataza. Wa an la yufqidaka maulaka fima amaraka, na Mwenyezi Mungu katika yale yote aliyokuamrisha basi Mwenyezi Mungu asikukose. Sasa tukitabiki haya maneno, tukayafanyia kazi haya maneno kwa kuangalia hali zetu za maisha tunazoishi nazo, kwa yakini tunakuta ya kwamba kuna tofauti baina al-mashriq wal-maghrib. Ndugu zangu, watu hawana haja na Uislamu, watu hawana haja na dini, watu hawana haja na akhera. Watu wanaangalia dunia kwamba kila kitu ndio dunia. Wallahi utamkuta mtu ana mali zake, Mwenyezi Mungu amempa, mashallah tabarakallah, lakini kuangalia wale mayatima, pengine jirani yake kuna mayatima 10, 20, kuna wajane ambao hawana waume, kuna maskini ambao hawana chochote. Yeye akimwona yule yatima tena ndio kwanza kabisa anakunja uso, hayuko tayari kutoa pesa yake bila kuombwa. Yaani mpaka wewe uende umuelezee matatizo yake, mimi nimelala bila kula, mimi nina hivi na hivi, ndio mwenyewe atoe shilingi zake 200, shilingi zake 2000, dola zake 10, alafu akupatie. Lakini ndugu zangu katika imani, tuwe katika maandalizi ya kujiandaa na akhera. Kwa sababu ndugu yangu katika imani, unapokuwa haujiandai na akhera, basi ujue unajiandaa na kuingia motoni. Wewe ukiwa na mali zako, jitahidi sana kuzitumia mali zako katika kuitafuta akhera. Tusisubirie watu kutoka Masaudia, watu kutoka Makuwait, watu kutoka mawapi, watu kutoka Maimarati, alafu ndio waje watu wakujengea msikiti, na wewe una mabilioni ya kuweza kujenga msikiti. Ina maana wale tu ndio wanaomuogopa Mwenyezi Mungu? La hasha ndugu zangu, bal bilaks, katika Afrika tuna matajiri ambao wanamiliki pesa nyingi tu, wana uwezo wa kujenga misikiti mingi, wanaweza kujenga madarasa mengi, wanaweza kuwaajiri walimu wa madrasa wasihangaike, lakini hawako tayari kufanya hivyo. Nyoyo zao zimekuwa na kutu.
Na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, huenda hata hizo mali zao pia hazina baraka na wao, kwa sababu unapokuwa na kitu cha kheri hakina baraka na wewe, hautaki kikupeleke katika njia ya haki, unataka kikupeleke katika njia ya batil, basi uangalie katika mali zako pia kuna mtihani. Mwalimu wetu Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Dr. Ibrahim Al-Hassan anasema kuna kijana mmoja alikuwa akimhadithia. Huyo kijana alikuwa amesafiri kutoka Riyadh, Saudi Arabia kuelekea Makka kwa ajili ya hija. Akasafiri na hamla. Hamla ni hizi taasisi ambazo zinazopeleka watu kuhiji. Basi alivyokwenda yule kijana alikuwa mashallah ni mutaalima. Sheikh anatuelezea sisi darasani. Akasema kwamba yule kijana katika wale watu waliokuwa naye katika ule msafara wa kwenda hija, wakaenda na walivyofika Maka, yule kijana alikuwa na nashatat, harakati mbalimbali za dini, akawa anawapa mihadhara mbalimbali, anawaelezea, anawahutubia, anawaambia mambo mengi tu ambayo wanatakiwa wayajue katika swala zima la ibada ya hija. Yule tajiri ambaye aliyekuwa na yule bwana katika ile taasisi akastaajabishwa sana na harakati za yule kijana na mawaidha ya yule kijana, na maelekezo ambayo yule kijana anayoyatoa. Yule bwana akamwita akamwambia, bwana, mimi bwana ni fulani fulani fulani, namiliki mali nyingi tu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli umenihamasisha sana, natakiwa yani nimeingiliwa na tamaa, nataka utafute kiwanja ambacho kiko tayari, uchoreshe ramani, nataka nijenge msikiti mkubwa. Yule bwana akasema sawa, hamna tatizo, kama ndio hivyo Mwenyezi Mungu akuafikishe. Hizo ndio amali za kheri ambazo mtu mwenye mali anatakiwa azitumie, kwa sababu ndio fadhila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, tusimame hapa katika kisa chetu hiki, halafu tutaendelea katika halaka inayokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za ucha Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao wenye kusikiliza maneno na kuyafuata. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na vishawishi vya dunia ili tuweze kuitafuta akhera inavyotakiwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.